Shalom. Nataka nishare na wewe ujumbe usiku wa leo unaosema nini maana ya kumfanyia Mungu ibada? Nini maana ya kumfanyia Mungu ibada? Naongea na wewe unanisikiliza, unayesikiliza ujumbe huu kwenye simu yako. Nini maana ya kumfanyia Mungu ibada? Kufanya ibada ni kufanya kile ambacho huyo Mungu uliyeenda kumwabudu mahali hapo. Kila Mungu ana taratibu zake, namna ya kumwabudu, namna ya kumtolea sadaka, namna ya kuvaa, namna ya kuishi, namna ya kusema. Ndiyo maana ya kumfanyia Mungu ibada. Kama ulikuwa hujui kuwa Mungu ni nani, Mungu wetu sisi wa Kristo anaitwa Neno kwa mujibu wa kitabu cha Yohana sura ya kwanza. Ndio maana utaona kitabu cha Rumi sura 12, Biblia inasema ya kwamba Paulo anasema, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu kuwa dhabihu takatifu kwa Mungu, maana ndiyo ibada ya kumpendeza nani? Mungu. Kwa hiyo kama hutapeleka mwili wako kwenye nyumba za ibada anapoabudiwa Mungu, wewe unafanya ibada iliyokufa. Kuna sadaka iliyo hai na sadaka iliyokufa. Kwa hiyo kama hujapeleka mwili sehemu ya ibada, umemwibia Mungu. Kama huwezi ukatenda anachoagiza huyo Mungu unayeabudu, wewe ni adui wa huyo Mungu. Hata kama unahudhuria ibada, hata kama unaimba, ila haufanyi ambacho neno linakuagiza, wewe ni adui wa huyo Mungu. Wewe ni adui wa neno, manake unampinga Mungu. Kaini alitoa sadaka iliyokufa, Habili alitoa sadaka iliyo hai. Kwa Paulo anarudilia tena, anasema ibada yenye sadaka ya kumpendeza Mungu, watu wanatakiwa wapeleke mili sehemu za ibada na kufata kile ambacho Mungu wa hao watu wanaomwabudu anataka nini. Lazima ujue nini maana kumfanyia Mungu ibada. Kila anayepinga ambacho Mungu anataka ni adui wa huyo Mungu. Yeyote aliyefanikiwa, iwe ndani ya Mungu wa kweli au Mungu ambaye si wa kweli, aina ya watu wawili hawa ni ibada wanazofanya. Kila ibada lazima italeta matokeo kwa huyo mtu. Ndio maana Wakristo wengi hawabadiliki, hawafanikiwi kwa sababu